Mtakatifu. Mbinguni kule maserafi, makerubi wanainama na kuinuka masaa 24 wakisema unastahili Bwana. Mbingu na nchi vimejaa utukufu wake, heshima na adhama ziko mbele zake, mikononi mwake zimo pande za dunia. Yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Hata tusipomwabudu yeye bado anastahili. Sifa na heshima ni zake. Bwana, Bwana, mchana wa leo tunasema unastahili. Inua mikono yako, mwambie Bwana unastahili, kwa sababu yeye ni Mungu peke yake, halinganishwi na chochote, hafananishwi. Tuungane na jeshi lile rako ya mosekenderewosaya, wale wanaoinama na kuinuka wakisema unastahili Bwana. Roko ya mosekenterewosaya, unastahili Mungu wetu, unastahili Mungu mtakatifu, unastahili Mungu uliye juu sana, unastahili uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Mungu mwenye enzi yote, Mungu usiyefananishwa na kitu chochote, Mungu uliye juu sana. Roboshekenterebosai, wewe ni Mungu mkuu. Oyakasekenterebosaya, wewe ni Mungu mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Jina lako ni kuu sana, jina lako lapita majina yote. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Twainama na kuinuka mbele zako tukisema unastahili. Haleluya, Bwana wastahili. Haleluya, Bwana wastahili. Inua mikono mwambie Bwana haleluya. Bwana wastahili. Haleluya, wastahili Mungu wa miungu yote. Mbingu na nchi vimejaa utukufu wako Bwana. Haleluya, haleluya, wastahili kuinamiwa wewe peke yako. Hatuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Haleluya, haleluya, takuinamia tukisema wastahili Mungu wetu. Bwana wastahili. Haleluya, haleluya, wastahili Mungu mtakatifu. Bwana Yesu wastahili. Haleluya, wastahili Mungu uliye juu sana.
Presence of the Lord.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Karabosha. Yuko hapa.
He is here.
Yuko hapa.
He is here.
Tulia chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu.
Come down in the presence of the Lord.
Asante. Asante. Ponya. Ponya sasa. Bwana anapita anaponya.
The Lord is healing.
Anaponya mioyo iliyovunjika.
The Lord is going round, is healing our hearts.
Yuko hapa kwa wingi. Roho Mtakatifu yuko.
He's here in plenty. The Holy Spirit is here.
Uwezo wake uko.
His might is here.
Nguvu zake ziko.
His power is here.
Mamlaka yake iko.
His authority is here.
Yuko Yesu, yuko.
He is here. Jesus is here.
Yuko hapa.
Jesus is here.
Karabosha karabaketekerebo. Shandarabaketekerebo liamarama. Hallelujah. Asante. Asante.
Thank you, Lord.
Asante praise.
Thank you, Pastor. My message this.
Huu ujumbe nilipewa kama wiki 3 kabla.
I received this message about 3 weeks ago,
Nikawa nimeambiwa neno hili.
and I was told this one.
Kwa hiyo nikawa nimeandaa tu, nikawa nimewacha, nikamuomba Mungu anipe siku gani ya kusema.
So I prepared this message and I asked God to give me the time to say it.
Nilitaka kuhubiri wiki ile,
I wanted to preach it last week,
lakini Mungu akaniambia hapana.
but God said no.
Nikauleta ule ujumbe ambao
And I brought that message,
unaosema fedha na mali sio adui.
which says money and wealth are not your enemy.
Tutaendelea kama Mungu atatupa kibali huko mbele.
We shall continue next time if we get favor from God.
Tufungue Biblia zetu katika Yohana 11 mstari 25 na 26.
So let's open our Bibles, John 11.
Ujumbe kichwa kinachosema kuna maisha baada ya kufa.
I have a message which says there is life after death.
Kuna maisha baada ya kufa.
There is life after death.
Na mara nyingi tunapozungumza habari za kifo watu wanakuwa wanaogopa sana.
And many times when you talk about death, people are very afraid.
Sana.
Very afraid.
Na mara nyingi kwa sababu baadhi yao hawajui wanakokwenda ni wapi.
And many times because many do not know where they are going.
Lakini nataka nikupe ujumbe kwa sababu Mungu ameniambia nikufahamishe kuna maisha mengine baada ya kufa.
But I want to give you this message because God wants me to tell you that there is life after death.
Ukisoma hiyo Yohana 11
If you read John 11,
inazungumzia kwa habari ya mwanafunzi aliyempenda Yesu anaitwa Lazaro.
he talks about one disciple who loved Jesus. He's called Lazarus.
Huyu Lazaro alikuwa ni rafiki sana wa Yesu
He was a very good friend of Jesus.
na familia yake yote akina Martha
And the entire family, his sister, they were Jesus' friends.
walikuwa ni marafiki wa Yesu. Na urafiki ulianza baada ya kuokoka.
And that friendship started after they were born again.
Kwa hiyo ukizungumza habari za Lazaro unazungumzia Yesu rafiki yake.
So when you talk about Lazarus, you're talking of Jesus, his friend.
Kama ilivyo wewe baada ya kuokoka ni rafiki wa Yesu.
Just like you, after being born again, you are a friend of Jesus.
Sasa inazungumzia huyu Lazaro aliugua akafa.
Now the Bible says Lazarus got sick and died.
Dada zake na ndugu zake wakawa wamepoteza matumaini.
His sisters and the other relatives had lost hope.
Wanasema Yesu, yaani ungekuwepo hapa wewe najua kabisa huyu asingekufa huyu.
They say, Jesus, if you had been here, he would not have died.
Sasa Yesu akawa anawashangaa hao watu kwa sababu walikuwa hawajamjua vizuri.
And Jesus was amazed at these people because they had not known him well.
Unajua unaweza ukawa umeokoka lakini hujamjua Yesu vizuri.
You know, you might be born again, but you don't know Jesus well.
Ukawa umepoteza matumaini.
You might have lost hope.
Unakuwa na hofu, unakuwa na mashaka.
You're full of fear. You have doubt.
Unajua kuna watu wamekaa kanisani kila wakati wanaogopa.
You know, there are people who are at church. Every time they are afraid.
Nashukuru waimbaji wameimba, wamesema usiogope wachawi, vibwengo, mapepo na kila kitu.
Thank God the singers have sung. They say, do not fear sorcerers or evil spirits.
Yaani ningependa kipande kile kidogo, hebu imbeni tena kile kinachotajwa, hebu imbeni na waruhusu ili message yangu iende sambamba.
I love that part. Please sing again. So that my message goes along with that.
Haraka sina, kwa sababu kabla uwepo wa Bwana hujatoka huo wimbo kipande kile kidogo, Sinai ifanye Nataka usikilize vizuri yale maneno ya mwanzo.
Just that part. Snake Choir. Listen to those first words.
Wako wapi sasa?
Where are they? Snake?
Wametoka? Jamani, imba peke yako.
Let him sing.
Kwani mko bwana? Sauti.
Ataishi kwa imani. Lakini sita, roho yangu haina furaha naye.
Ukijisikia kucheza wewe cheza.
Usiogope vitisho vya shetani mpendwa, usiogope majini na mapepo,
Usiogope.
usiogope waganga na wachawi, usiogope ndoto za vipengo vinyamkela, bibi na paka wakija kulia nyumbani usiku,
Usiogope. Usiogope. Usiogope.
furahia muziki mtamu,
Damu zima, rudia mwanzo, rudia mwanzo, iko laini ya kolea waelewe. Anza mwanzo. Wakija mapaka mashetani wakipiga ulala usingizi mnono. Rudia tena mwanzo. Nataka ikolea hapo. Ongeza sauti.
Ataishi kwa imani. Lakini sita, roho yangu haina furaha naye.
Twende kazi. Hayo maneno hayo. Yaani sijui nyinyi mlipangaje mpaka tufike huko.
Usiogope vitisho vya shetani mpendwa, usiogope majini na mapepo,
Usiogope.
usiogope waganga na wachawi, usiogope ndoto za vipengo vinyamkela, bibi na paka wakija kulia nyumbani usiku,
Usiogope. Usiogope.
furahia muziki mtamu,
Usiogope.
Shetani ni mwongo na ni baba wa nguo. Usiogope.
Upitapo kwenye mapito,
Vumilia, tumaini Bwana,
Mungu anakujua.
wewe ni wake.
Upitapo kwenye mapito,
Vumilia, tumaini Bwana,
Mungu anakujua.
wewe ni wake. Usiogope, maana nimekukomboa,
Hapo hapo basi. Inatosha, inatosha, inatosha. Inatisha, inatosha. Asante, asante.
Very afraid.
Sasa Mungu akawa ananipa kwamba waambie kuna maisha baada ya kufa.
Now God gave me this message. Tell those people there is a life after death.
Sasa tunapozungumzia kifo, watu wanaogopa sana, na shida nikagundua kwamba hawana matumaini.
So when we speak of death, people are so afraid. And I discovered the problem. They have no hope.
Sasa mistari michache tu mchana wa leo,
Now these few verses this afternoon.
Yohana 11 25 26.
John 11, 25, 26.
Yesu anawajibu akina Martha.
Jesus answered Martha.
Yamkini wako akina Martha hapa leo
Maybe we have the kinds of Martha here.
wamekosa matumaini, wamekosa mwelekeo.
They've lost hope. They've lost direction.
Unajua unaweza ukawa Mkristo lakini ukakosa mwelekeo, ukakosa matumaini.
You know, you might be a Christian, but you've lost direction. You've lost hope.
Kwa hiyo unaogopa maisha, unaogopa mambo yanavyoenda vibaya.
So you're afraid of life. You're afraid when things go bad.
Sasa tunapata majibu.
Now we get the answer here.
Yesu anasema hivi, mstari 25 na 26 Yohana.
Jesus said, in verse 25, 26.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki haya? Sasa Yesu anazungumza
So Jesus spoke
wakati wamekosa matumaini, wanasema ungekuwepo asingekufa huyu.
when they had lost hope. And he said, if you had been around, he would not have died.
Yesu akawajua hawa hawanijui mimi.
Jesus knew these people Don't know me.
Unajua tunaweza tukatembea kwenye maisha ya wokovu lakini hatujamjua Yesu sawa sawa.
You know, you might be in the life of salvation, but you don't know Jesus.
Kwa hiyo tunapokutana na majaribu na vikwazo tunapoteza mwelekeo na tukakata tamaa.
So when you meet trials and stumbling blocks, you lose direction.
Sasa Yesu hapa amezungumzia jambo la msingi sana.
Now Jesus spoke about one basic thing.
Anawaambia mimi ndio huo ufufuo na uzima.
He said, I am the resurrection and the life.
Yaani Yesu ndio mwenye uhai.
Jesus is the one that has the life.
Yeye ndiye aliyeshika uhai wetu.
He's the one who holds our life.
Na hata kama ni kufa, ukifika wakati ni yeye ndiye anayekupokea.
And even if it is death, when the time comes, he will receive you.
Hata mchawi aloge na kuloga na kuanga hawezi kukuua.
Even if you are bewitched and they do whatever, they can't kill you.
Ukiona mtu anakufa ujue wakati wake umeisha kuishi duniani.
If you see someone is dead, it means their life is finished.
Shetani hana uwezo juu ya roho ya mwanadamu, hasa kwa mtu wa Mungu.
Satan has no power over a man's soul, especially a person of God.
Kumbuka maisha ya Ayubu.
Remember Job's life.
Ayubu alipojaribiwa akamwambia, lakini usiguse tu uhai wake.
When he was tested, and God told him, don't touch his life.
Ina maana ukiona mtu anaondoka wa Mungu,
It means if you see a person of God living, it means God has allowed it.
ni Mungu ameruhusu. Mungu anaangalia muda wake yamkini umeisha au mbele ataharibu.
God sees maybe their time is finished. Or maybe ahead there will be bad things.
Nilishuhudia wiki iliyopita tunapoombea wagonjwa wengine wasiopona, ikawa imenivunja moyo sana.
I testified last week. When we pray for people, some don't recover, so I lost hope.
Nikasema, kwa nini wanakufa na waombea?
And I said, why are they dying yet I'm praying for them?
Kwa nini wanakufa nikiombea wanakufa?
Why do they die yet I'm praying for them?
Yesu akaniambia ukiona unaombea mtu hajapona mwilini,
And Jesus told me, he said, if you pray for someone and they are not healed, there are two things.
kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, muda wa huyu mtu umeisha,
The first thing, maybe that person's time is up.
au huyu mtu la pili kwamba huyu ninamponya roho, lakini huko mbele atakosea, nataka afike mbinguni, kwa hiyo nimeamua kumtoa.
Or that person, maybe ahead of life they might sin, so I would rather take them away.
Kwa hiyo hapa unaweza ukaona Lazaro, Yesu anataka kujidhihirisha kwamba yeye ni nani,
So you see here with Lazarus, Jesus wanted to reveal himself
kwamba ana uwezo wa kurudisha uhai wa mwili, lakini pia anaonyesha kwamba yeye ndio aliyeshika roho za mwanadamu.
that is able to revive someone's life. But also, he showed that he's the one who holds our lives.
Kwa hiyo anawaambia mimi ndio huo ufufuo na uzima.
So he told them, I am the resurrection and the life. And the life.
Anasema yeye aniaminie ajapokufa ataishi.
He says, whoever believes in me, even if he dies, he will live.
Yaani kufa tutakufa, lakini tutaishi.
So we shall die, but we shall live.
Ndio maana nimekuambia kuna maisha baada ya kufa.
That's why I've told you, there is a life after death.
Yaani hata kama utakufa leo, hata kama utakufa sasa, sikiliza, unaishi milele vile vile ulivyo.
Even if you die today, even if you die now, listen, you live forever. That's the way you are.
Nitazungumza hii jamani, msizungumzi nadharia,
And I spoke this. I'm not talking about theory.
nazungumza mambo yaliyonitokea.
I'm talking about real life.
Niliwahi kushuhudia hapa, sitaki kushuhudia kwa sababu ni ndefu,
One time I testified here, but I won't again.
labda nirudie kwa ajili ya watu wengine.
Maybe I'll say it for some other people.
Ninahubiri kitu ambacho kilinitokea miaka 30 iliyopita,
I'm preaching about something that happened to me 30 years ago.
labda nizungumze kwa ufupi.
Let me talk shortly.
Nilikuwa nimeenda baa kunywa pombe na vitu vyote unavyovijua.
I had gone to the bar to drink and all those things that you know.
Tumeanza saa 2 asubuhi.
We started at 8 a.m.
Tulipoanza kunywa mpaka kufika saa 7 sisikii kulewa.
By around 1 p.m., I wasn't drunk.
Kila nikinywa pombe sisikii kulewa.
Every time I would drink, I would not get drunk.
Nikamwambia jamani, leo kuna nini?
And I asked people, what's up?
Yaani ikitokea siku ya Mungu ya kutaka kukushughulikia na kushughulikia.
If God's time comes, if he wants to deal with you, he will deal with you.
Kilichotokea, nikazunguka huko nikapiga madawa ya kulevya.
So what happened? I went around, I took some drugs, but nothing happened.
Lakini wapi? Nikaongeza na makonyagi na mabia.
I added more spirits and beers.
Ndio maana nasema kama unakunywa pombe unajisumbua
That's why I said, if you are drinking alcohol, you are just disturbing yourself.
kabisa.
Exactly.
Ukifika siku Mungu mwenyewe Yesu anakuja kukamata moyo.
If your day comes, Jesus himself will hold your heart.
Sasa sijui kama utakuwa salama.
I don't know how safe you will be.
Mimi nilikamatwa, hakuna anayemshindwa mtu.
I was held. He can't fail to touch anyone.
Hata kama mtu ni mbaya, ni mzinzi, ni mchawi, Mungu atamkamata.
However bad one is, once God holds you.
Tumekunywa mpaka saa 10.
We drank up to 4 p.m.
Tukarudi nyumbani na rafiki zangu.
We went home with my friends.
Nikawa nasikia mbali mbali kidogo maruweruwe.
And somehow a bit I was feeling a bit.
Nikawa namwambia rafiki yangu, sijui leo ndio siku ya kufa, lakini nimekunywa pombe na madawa yote hamna kitu.
And I was telling my friend, I don't know, maybe this is the day of death. I've drunk all this alcohol and drugs and there's nothing.
Tuliporudi ndani, nikafungulia muziki mkubwa, nikawaachia makonyage na mabia pale.
So when we went back inside, I turned on loud music with a lot of beer and spirits around.
Zile nyumba za mabachela pale chuo cha maafisa magereza, ni mabafu yake yalikuwa mbali kidogo.
At those bachelor's quarters At the prisons.
Kwa hiyo vyoo vyake vilikuwa mbali kidogo.
So the toilets were far.
Kwa hiyo nikachukua ndoo ya maji nikaenda bafuni, ni mbali kidogo kama mita kama 20 30.
So I took a bucket of water. I went to the bathroom. It's a bit far, about 20-30 meters.
Nilipofika kule nikaanza kuoga huku naimba nyimbo za dunia
When I went there, I started bathing and I was singing
kwa sababu ya pombe pombe zilizokuwepo.
because of the alcohol that was on my head.
Dhambi mbaya, dhambi mbaya.
Sin is very bad. Sin is very bad.
Na kama unafanya dhambi unafikiria ni starehe, sio starehe.
And if you're sinning and you think it's pleasure, it is not pleasure.
Dhambi sio starehe, ulevi sio starehe, uzinzi sio starehe, ni mateso.
Drunkenness is not pleasure. Adultery is not pleasure. It is suffering.
Sikiliza, nilipofika naanza kuoga na mpaka sabuni,
Listen. So after finishing to bathe,
nilisikia kitu hapa kinanigonga.
I felt something hitting my head.
Kama neno la Mungu katika Yeremia anasema neno langu ni kama nyundo, ni kama moto.
As the Bible says in Jeremiah, that your word is like a hammer, like a fire.
Yaani niliona kama kitu nyundo kubwa inanigonga, ni sauti lakini.
It was a voice,
Yaani nilipiga tu chaji.
but it hit my head. George!
Ile ni sauti.
It was a voice.
George, kwa nini unatenda dhambi?
George, why are you sinning?
Hujui dunia utaiacha siku moja, George?
You don't know.
Hujui kwamba dunia hii utaiacha siku moja, utaiacha?
You don't know that one day you leave this world?
Nikatikisa kichwa sababu ya kiburi.
And I shook my head because of pride.
Unajua hata neno linapokuja linalokuhusu wewe unalikataa.
You know, even when the word comes, if it concerns you, you refuse it.
Unaweza ukakataa, sio langu.
You might refuse it. It's not mine.
Nikatikisa kichwa, nikatenda dhambi na
And I shook my head. And I said, what sin am I doing?
nikaendelea mara pili.
And it continued a second time.
Nimeendelea lakini kwa tahadhari.
I continued, but with precaution.
Nikarudi mara pili.
And I went back the second time.
Mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob.
Kwa nini unatenda dhambi hujui kwamba dunia utaiacha siku moja?
Why are you sinning? Don't you know you leave this world one day?
Nikashtuka,
And I was shocked.
ile pombe pombe zikaisha.
And the alcohol all disappeared.
Yuko wapi Mungu?
And I turned around to look for this person.
Naangalia kwenye chumba mule, Mungu yuko wapi?
I looked around in the room and
Mungu hayuko mbali, yuko hapa hapa, hata sasa hivi anasema na wewe.
God is not far. He's right here. Even now he's speaking to you.
Yuko anasema na wewe.
He's here speaking to you.
Yaani hata mimi natumiwa kwa maspika yake anasema na wewe.
Even now, he's just using me as a speaker, but so I looked around looking for that God.
Nikashtuka kwenye chumba naangalia yule Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi?
I said, where is he?
Sioni anasema na mimi.
I couldn't see him. Where is that person?
Sasa nikaanza kuoga kwa mashaka.
And I started bathing, but I was all scared.
Na ndio maana siku ya kifo, sikiliza kwa mtu mwenye dhambi.
That's why the day of death, listen,
Sulemani katika kitabu cha Mhubiri anasema ni siku ya kutisha, siku ya giza, maana roho inamrudia Muumba.
in Ecclesiastes, he says it is a day of darkness because the spirit is going back to its creator.
Sikiliza, siku ya kufa ya mwenye dhambi, sikiliza.
Listen, the day of death, the sinner,
Na kama utakuwa unakufa kwenye dhambi, unaendelea na dhambi, utayaona haya ninayosema, kwa sababu sio historia, nimeyaona mwenyewe.
if you're dying in sin, you will see what I'm saying because it's not history. I've seen it myself.
Ni siku ya kutisha ya giza kuu.
It is a day of scare. It is great darkness.
Sulemani anasema katika kitabu cha Mhubiri,
Solomon says in Ecclesiastes, and the third time, that voice came again
mara ya tatu ikamrudia ile sauti ikasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
and said, I'm the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Kwa nini unatenda dhambi George?
Why are you sinning, John?
Kwa nini hutaki kutubu kanitumikie?
Why don't you want to repent and serve?
Hujui kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka?
Don't you know that I'm able to take away the spirit I've given?
Sasa leo nitakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka.
Now today I want to show you that I'm able to take away that soul.
Ndugu mpendwa, sikiliza.
Listen to me, brethren.
Niliuona kama mkono hivi
I saw like a hand.
umekuja mpaka kwenye moyo.
It came to my heart.
Sasa bado ulipokamata moyo, ndio Mungu akanipa ufahamu nielewe kwamba yupo ingawa haonekani kwa macho haya.
So when it touched my heart, God gave me the understanding to know that he exists.
Kwa hiyo ninachokihubiri kilichonitokea, na kama utatenda dhambi atakukuta hayo.
So I'm preaching what happened to me. And if you keep sinning, it will happen to you.
Yaani anayekueleza atakupata kama utatenda dhambi.
What I'm telling you will happen to you if you keep on sinning.
Hutakuwa na msamaha wala nafasi ya kutubu.
You will not be forgiven and you will have no chance to repent.
Na ndio maana afadhali kujiandaa, sio na kutisha.
That's why you need to prepare yourself. I'm not scaring you.
Nikajua la kumbe ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
And I knew, oh, so this is God who created the universe.
Sasa amekamata moyo, najua unavuta tu.
So when it touched my heart and pulled it,
Nikaona nguvu zinaniishia.
and I saw my strength was running out.
Nikasema hapa hafi mtu.
And I said, I'm not dying now.
Nikaanza kuchomoka.
And I wanted to run away.
Nimeacha sabuni na ndoo.
I left the soap and the water.
Yaani Mungu alichonistahi kuvaa taulo.
You know, God helped me and I put on a towel.
Huwezi ukashindana na Mungu. Sikilizeni, huwezi ukashindana na Mungu.
You cannot fight with God.
Wewe fanya dhambi tu, huwezi ukashindana.
Keep sinning, but you can't oppose God.
Iko siku, iko siku, iko siku, iko siku.
There is a day, there is a day.
Yaani Mungu
And I put on a towel with all the soap and foam around.
Nimeweka na masabuni yangu. Ofisa wa magereza huyo.
Imagine a prison's officer.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Nimesikia ile sauti nikasema hapa nivae taulo haraka haraka nikimbie.
When I heard that voice, I put on my towel and I started running, and I ran.
Nikaanza kukimbia. Anaambia hata uende wapi George?
He said, even if wherever you go, I am your God.
Hata uende wapi? Mimi ni Mungu wako. Hata uende wapi?
Wherever you go, today I want to show you that I'm able.
Leo ninakuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa niliweka. Nasikia sauti.
And I heard that voice.
Huwezi kumkimbia Mungu.
You cannot run away from God.
Huwezi kumkimbia Mungu.
You can't run away from God.
Na ndio maana kuna maisha baada ya kufa.
And that's why there is life after death.
Sikuelezi historia, naeleza maisha yangu.
I'm telling you a story. I'm telling you about my life.
Lazima ujiandae.
You have to prepare yourself.
Lazima ujiandae kwamba utakwenda wapi.
Prepare yourself to know where you will go.
Baada ya pale nimefika ndani,
And after that, when I went back in,
nikagonga mlango.
I hit the door.
Wenzangu wanacheza muziki tu wanacheza.
And my friends were just dancing.
Wakajua madawa aliyotumia yale mapombe tayari kichaa.
And they knew that this person is now crazy.
Lakini hawajui kwamba mimi ninagombana na Mungu.
But they didn't know that I was struggling with God.
Usigombane na Mungu.
Do not struggle with God.
Usigombane na Mungu.
Do not struggle with God.
Yaani anaweza kufanya kuwa kichaa mwenda wazimu.
He can make you crazy.
Kumbuka Nebukadneza, ukisoma Daniel sura 4.
Remember in the book of Daniel chapter 4, what he did to
Alipomfanya Nebukadneza, hakujali cheo kwamba ni rais au mfalme.
he didn't care whether he was a king or a president.
Sasa nilipofika hapo ndio nikapoteza uhai.
So when I went there, then I lost my life.
Sasa haya niliyosema ndio yaliyonitokea.
Now what I'm saying is what happened to me.
Na kwa sababu Yesu mwenyewe alinitokea, siwezi kurefusha ushuhuda mrefu sana.
And because Jesus himself appeared to me, I will not prolong it,
Lakini niliona kwenye shimo la moto,
but I saw the fire.
nilipelekwa nikachomwa kule dakika chache.
Just for a few minutes, I went there into the fire.
Baadaye nikachukuliwa nikapelekwa juu.
And then I was taken up.
Kwa hiyo sizungumzi nadharia, nazungumza mambo yaliyotokea.
So I'm not talking about theories, I'm talking about things that happened to me.
Kwa hiyo mtu huwa akifa anasafiri.
So if one dies, they travel.
Sikiliza kilichotokea.
Listen to what happened.
Mimi pale sasa nilibakia ganda.
At that time, what happened?
Pumzi zimekata, joto limekata.
I had no breath, no heat.
Sasa wenzangu walikamatwa na Mungu wasinipeleke hospitali.
So my friends, God helped them and they didn't take me to hospital.
Maana ungepeleka hospitali madaktari angesema huyo ameshakufa, pelekeni mkazike.
Because if they had taken me to hospital, they would have taken to the mortuary.
Kwa hiyo wakawa wananipepea na wananimwagia maji.
So they were just waving and blowing and pouring water.
Lakini yule yaani ile baada ya kupoteza uhai pale.
But after losing life there,
Hebu ale kijana mmoja haraka, ndio kijana mmoja shamba.
let one person come in.
Kinachotokea
Let me tell you what happens.
kitakachotokea katika maisha yako.
Let me tell you what will happen in your life.
Simama tu, usilale.
Stand there.
Hapo tunatoa mfano kama tumelala.
So this is an example.
Yaani kuna Joji wa aina mbili, wewe uko pande mbili.
So you are two types. There's two of them.
Yuko huyu Joji wa mwilini na Joji huyu wa roho.
There is that physical judge and the spiritual one.
Sasa wakati wa kufa, huyu Joji wa ndani alivyo, nafsi inaitwa nafsi na akili na ufahamu na kila kitu,
So the time of death, the soul with the understanding and everything.
ambayo ndani yake iko roho ya Mungu.
And inside there there is a spirit of God.
Nafsi, naposema nafsi ni mtu kamili mwenye utashi, mwenye akili, mwenye ufahamu, yaani ni mtu mwenye maumbile, masikio, kila kitu, mwenye roho.
So the soul is the complete person with the spirit.
Kwa hiyo unapokufa, nilipokuwa nimelala chini, sikiliza, nikajivua, nikajiona natoka paa.
So when you die, when I was sleeping, listen, I saw myself going out and leaving.
Au ananiambia geuka nyuma.
And he told me, turn around.
Hapa pasafi. Wewe lala.
Lie down.
Unaona, nikajivua kutoka huko.
So I got out from there.
Sikiliza, nimelala.
I was asleep like that.
Nikajivua, nikajiona natoka paa.
And I saw myself going away.
Nikanyanyuka.
And I stood up.
Alafu ananiambia angalia.
And he told me, look, you are that person.
Wewe ndio yule. Ndani ya dakika sekunde tu, huu mwili huu wa George
Within just a few seconds, this body of George,
ulisinyaa na mainzi, ulioza.
it shrank with flies. It got rotten.
Ananiambia unaona utakavyokuwa, unaona utakavyokuwa.
And he told me, do you see what will happen to you? Do you see what will happen to you?
Usipotaka kutubu utakufa George,
If you don't want to repent, you will die.
utakufa George.
You will die.
Sasa baada ya pale, ule mwili nimewacha pale.
And after that, I had left that body and myself,
Sasa mimi mwenyewe nikajiona nimesimamishwa mahali.
and I saw myself standing somewhere.
Ndio maana Yesu anasema ujapokuwa utakuwa unaishi.
That's why Jesus says, even if you die, you will be alive.
Yaani ukifa huu mwili, wewe mwenyewe wa rohoni, ile nafsi inaishi.
So when that body dies, the spiritual soul, it lives.
Nyanyuka bwana, usilale kabisa.
There.
Nikajiona niko kwenye chumba.
And I saw myself in a room.
Ndio maana nasema ujapokuwa utakufa, ujapokufa utakuwa unaishi.
That's why he says, even if you die, you will live.
Na kila aishie hatakufa kabisa hata milele.
And everyone who lives will not die forever.
Yaani huu mwili huu wa kiroho haufi huu.
So this spiritual body does not die.
Vile vile ulivyo, kama ni rehema hivyo hivyo.
The way you are is the way you will be.
Utajitambua, unajielewa, mwenye akili.
You will recognize yourself fully.
Ghafla nikajikuta kama niko kwenye chumba hivi kimoja kama lift.
And suddenly, I saw I was in a room. One room like a lift.
Umewahi kupanda kwenye magorofa vile vyombo inayopeleka watu juu?
If you've gone into a lift,
Nikawa niko pale, huku mbele kimekatwa.
and in front I was seeing it, and we started going very fast.
Tukaanza kwenda chini. Kasi. Tunapanda kwenye ndege zinazoenda kasi, lakini ile kasi sijawahi kuiona.
We've been in aeroplanes, but that was very fast.
Tumeenda chini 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 chini.
So we went down, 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 down.
Nikaanza kuona mwanga unatokea.
And I saw some light approaching.
Ghafla nakuta udongo mwekundu tu.
Suddenly, and I saw red soil.
Hakuna mmea wote, ni vumbi kama jangwa.
There was no plant, it was just dust.
Lakini huku juu naona anga.
But above I could see the sky.
Lakini katika ile ardhi naona kuna mwisho wake.
And in that land I could see the end of it.
Lakini kule mbali naona kuna shimo kubwa, kuna moto unapanda na kushuka, wa rangi umechanganyika, bluu, nyekundu, nyeusi umechanganyika.
But far away I could see a very big hole, and
Alafu watu wanalia.
there was fire and people were crying.
Alafu naona watu wanapanda juu, wazungu yaani naona watu wanapanda juu na ule moto unawarusha juu kama mawingu unavyoona kwenye bahari.
There were people of all kinds, and the fire was taking them up and bringing them down.
Unawarudisha, wanalia.
The fire was taking them up and down.
Na kile chombo kinaenda kule
And everything, every vessel was going there.
kilichonibeba, baadaye pale chini kinaenda kule kule kwenye shimo.
So I was heading into the fire.
Nakwambia mambo niliyoyaona.
I'm telling you things that I saw.
Na kama mtu atakufa kwenye dhambi atayaona haya.
And if you die in sin, you will see those things.
Lakini sipendi uyaone au yakumbuke.
But I don't want you to see that.
Sikutishi na kueleza maisha.
I'm not scaring you, I'm telling you the life.
Tulipofika kwenye lile shimo naliona kile chombo, nikasema baba nakufa.
When we reached there, in that pit, I could see that vessel. And I said, I'm dying.
Kile chombo kasimama kwenye ukingo kama hivi, aliye chini.
And that vessel stood at the edge.
Lakini cha ajabu ule moto hauniunguzi.
And that fire could not burn me.
Sauti kanijia ile ile, George Musa, unaona nini?
And the voice came back to me. George Musa, what do you see?
Nikasema naona kuna shimo kubwa, ndani yake kuna nini?
And I said, I see a great pit. And what is inside it?
Nasema kuna moto.
He said, there is fire.
Hujui kwamba na kukabili jehanamu usipotubu dhambi?
Don't you know that you're going to hell if you don't repent?
Nilipomaliza pale sekunde siwezi kuelezea kwa namna ya kibinadamu, maana kile chombo kilikwenda kule.
I can't explain the human way. Because that vessel went down.
Baadaye nilishtukia nimetolewa kule ghafla, kama nimeinuliwa na winchi tu ghafla ta.
And I saw that I was taken out suddenly.
Sasa nilipotolewa kule ndio nikarudishwa kwenye mwili huu.
So when I was taken out, then I came back to this body.
Nikataka kukimbia sinikute haya.
I wanted to run away so that I could not.
Nazungumza jamani kitu kitakachotokea.
I'm telling you what will happen.
Sasa siendelezi mengi kwa sababu ni maelezo mengi kidogo.
Now I won't continue because it's...
Kwa hiyo wewe hutakufa, utaishi.
So you will not die, you will live.
Sikilize.
Listen.
Sikilize.
Listen.
Danieli 12 mstari wa 2 inasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima milele, wengine aibu milele na kudharauliwa milele.
Daniel 12 verse 2. It says, many of them that are asleep, they will wake up, some to life and some.
Danieli alionyeshwa
So Daniel was shown this.
wafu wakifufuliwa,
He saw the dead people being risen.
wengine wapate uzima milele, wengine kudharauliwa.
Others to eternal life, others to...
Kwa hiyo unapokufa ni mwili huu wa nje,
So when you die, it is this outer body.
unaondoa mawasiliano na roho yako.
That communication with the spirit is taken away.
Yaani kinachotokea, roho inaondolewa kwenye huu mwili.
So what happens is the spirit is taken away from this body.
Inapozungumza roho, waandishi wa Biblia hawajafafanua vizuri sana.
When I speak of the spirit, Bible authors have not exhausted.
Baadhi yao wanachanganya roho na mwili na nafsi.
Some of them have mixed up the spirit and the soul.
Hawajafafanua nasema vizuri.
They've not explained well.
Na ndio maana unaweza ukachanganyikiwa roho ni nini na nafsi ni nini.
That's why you might be asking, what is the soul and what is the spirit?
Kwa sababu Yesu mwenyewe anazungumza hivi katika Mathayo 16:26,
Because Jesus says in Matthew 16:26,
itamfaidia nini mtu apate vitu vyote apoteze nafsi yake?
what will it benefit a person to get everything and lose his soul?
Sasa anaposema nafsi, wengine inawachanganya.
So when he says the soul, it confuses some people. The soul is the real person with understanding, with the right mind.
Nafsi ni mtu kamili mwenye ufahamu, mwenye akili, lakini ndani yake anayo roho ambayo ndio uzima.
But inside that person there is the spirit, and that is the life.
Kwa unapozungumzia roho haina tofauti sana
So when you talk of the spirit, there is not much The soul is a person with their understanding, with their right.
Kwa hiyo tunapozungumzia Yesu ni roho, lakini alibeba mwili.
So when you say Jesus is soul, but he carried a body.
Sasa wengi wanachanganyikiwa.
So many are confused.
Kwa hiyo unapozungumzia roho na nafsi ni kitu kile kile, ila hivi vitu vyote vinafanya kazi pamoja.
When you speak of the spirit and the soul to be the same thing, but those two things work together.
Sasa wengi wanachanganyikiwa.
So many are confused.
Nisikilize, narudia tena hapo.
I'm repeating.
Yaani wewe ni mtu kamili, roho ni kama upepo.
You're a complete person. The spirit is just like,
Sasa ili kama upepo hakionekani, hakishikiki.
it's invisible.
Unaona, hakishikiki.
It is invisible, you can't touch it.
Lakini ili ukamilike lazima nafsi iwepo.
But in order for it to be complete, there has to be a soul.
Nafsi ni mchanganyiko wa roho na tuseme nafsi ina uhai wa ndani unakamilishwa na roho na nafsi.
Someone's life is complete by the spirit and the soul.
Yaani mwili wako wa kiroho hauwezi ukakamilika bila nafsi.
Your spiritual body is not complete without the soul.
Roho haiwezi kuishi bila nafsi.
So the spirit cannot live without the soul.
Nafsi haiwezi kuishi bila roho.
And the soul cannot live without the spirit.
Kwa hiyo tunapozungumzia mwili wa kiroho
So when we speak of the spiritual body,
ni mchanganyiko wa roho, yaani uzima na nafsi.
it is a combination of the soul and life.
Kwa hiyo hivi vitu vinaishi pamoja.
So those two things live together.
Kwa hiyo mtu akamili lazima awe na hivyo vitu.
So a complete person has to have both of them.
Ndio maana tunasema mwanadamu ana sehemu tatu,
That's why we say a man has three things.
lakini kwa wastani
But on average, it is two people.
ni watu wawili. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza,
Let's read 1 Corinthians
wengine wasichanganyikiwe hapa.
so that we don't confuse some people.
Uone Paulo anapozungumza.
See what Paul says.
Wakorintho wa kwanza
1 Corinthians
sura 15
chapter 15,
mstari wa 40
verse 40.
inasema hivi: tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Niishia hapo.
The heavenly bodies and earthly bodies.
Anaposema kuna miili ya mbinguni,
When he says the heavenly bodies,
ndiyo hiyo roho yako ambayo imechanganyika na nafsi.
that is your spirit combined with the soul.
Sasa ili miili ya mbinguni ikamilike, lazima vitu hivyo viwili viwepo.
In order for it to be complete, both of them have to be there.
Roho yani ambayo ni uzima na nafsi.
That is the spirit, which is life, and the soul.
Tusome tena 44.
Read 44.
Inasema upande mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo.
Spiritual body also.
Ninarudia,
I repeat.
ikiwa uko mwili wa asili, yani huu wa nyama
If there is a physical body, this body, this physical body.
huu mwili wa asili wa udongo, uko mwili wa roho, ndio hiyo nafsi.
So there is also a spiritual body. And that is the soul.
Mstari wa 47
47.
sura ya 15, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, yani huu
The first person was
wa udongo.
made of gravel.
Mtu wa pili atoka mbinguni,
And the second person from heaven.
yani sisi tulikuwepo mbinguni.
So we existed in heaven.
Mungu alipokusudia kutuleta duniani,
When God wanted to bring us to earth,
ilibidi njoo tena yule mtu nitoe hapa ufafanuzi ili kole nimalize dakika 10 zangu.
I need to clarify.
Haya, lala tena. Sasa Mungu alipokusudia kumleta George duniani,
So when God intended to bring joy to the world,
akaja kwanza kulitengeneza hili ni mwanasesere, ni udongo hili, akaliumbaumba likawa halina uhai.
he first made this out of the earth, and it was not alive.
Si unanielewa?
You understand?
Unanielewa? Alipomuumba mwanadamu Adamu wa kwanza akalitengeneza, akakusudia kwanza, alipokusudia ala, huyu Adamu ya mbinguni huyu yuko hivi, akamtengeneza, akasema ngoja nikamframe sasa, nikamtengeneza, akaja akamtengeneza,
So he framed the man just like that, but he had no life in him.
akawa hana uhai yule.
He had no life in him.
Kwa hiyo roho yake, uzima wake, mwili wa kiroho wa mwanadamu ulikuwepo kule, ndio huyu Joy au huyu Adamu.
So his spirit, his life, that spiritual body existed. That is this John or this Adam.
Ikabidi sasa ateremshwe kutoka kule.
So that Adam came down from heaven.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand?
Yaani sisi tulitokea kule, asili yetu ni kule.
So we came from heaven. Our nature is in heaven.
Ndio maana baada ya kuharibika hapa lazima turudishe kule.
That's why when this body gets spoiled, we go back to heaven.
Tuliletwa duniani ili tutawale dunia.
We came to the world so that we rule the world.
Sasa Mungu kwa sababu alikuwa na mpango na sisi, tulipokosea akataka kuturudisha kule.
So because God had a plan, when we sinned, he refused to take us back.
Sasa kilichotokea akasema sasa namleta Adamu.
He said, I'm bringing him down.
Ndio akateremka sasa hapa, si akateremka tu, akampulizia tu. Mwanzo 2 mstari wa 7.
And
Akaingia huyo.
The spirit of life, the breath of life.
Adamu akanyanyuka.
And so Adam stood up and he started walking.
Huyu akaanza kutembea. Unaona? Ndio huyu akaanza kutembea.
And he started walking.
Anaangalia wanyama, ndio anaangalia nini, anaangalia vitu, anashangaa Mungu alivyoumba.
And he was looking at the animals, looking at everything. And he was amazed at God's creation.
Lakini akawa hakuna kufanana naye.
But then there was no one to look the same as him.
Ndio huyu akamuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu.
And he created the woman from his rib.
Sasa baadaye, baada ya anguko, yaani walipokosea, huyu aliyetoka mbinguni akawa amekufa, hakuna mawasiliano tena na Mungu.
After the fall, when they sinned, the one from heaven died. There was no communication.
Kifo cha kiroho kilitokea pale pale.
The spiritual death happened.
Huyu akawa yupo anatembea, lakini huyu wa ndani hana mawasiliano.
So this body was moving, but the inside one had no communication with him.
Kwa hiyo Mungu alipoona hivyo akasema hili ganda limeshahukumiwa.
So when God saw this, he said, this body has already been condemned.
Sasa ninachotaka kwenda mimi kukifanya, nitaenda mwenyewe nikamkomboe huyu wa ndani
So what I'm going to do, I'll go myself and I'll save that inside person so that he will go back to where he came from.
ili arudi kule alikotokea. Na ukisoma Yohana
And if you read in John 5,
5 mstari 24 inasema, amini amini nakwambia,
John 5:24, it says, believe, I tell you,
yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
whoever listens to my word and believes him who sent me has eternal life.
Amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
He has passed from death to life.
Mauti inazungumza ni ipi?
And what death is it talking about?
Ni huyu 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 huyu.
It is this death, the spiritual death.
Yaani tendo la kusikia neno unatolewa kwenye mauti kwa ajili ya kurudishwa kule.
Hearing the word, you're taken from death and you're taken back to heaven.
Nenda bwana, nimalizie. Tamalizia ili somo utanielewa, tunataka uelewe.
Let me complete, you will understand.
Kwa hiyo sasa, mwanadamu wewe uko pande mbili,
So now, as a man, you have two sides.
mwili wa huu wa kawaida na mwili huo wa kiroho.
You have the physical body and the spiritual body.
Sasa
And now,
Mhubiri 5 mstari wa 5.
Ecclesiastes 5,
Hebu nisomee hapo Mhubiri 5 haraka haraka, napomalizia dakika hizi chache.
Ecclesiastes 5,
5 mstari wa 5 F
Tasoma
mstari wa mwisho kabisa, Mhubiri 12
Ecclesiastes 12,
5 mstari wa
5 F.
tasoma. Biblia inasema
Hujui kujua F uko wapi?
12 mstari
Mstari wa 5 F. Maana imegawanywa hiyo mstari. Mimi nimehesabu A B. Msomaji wa Biblia nikusomee mimi.
mstari
Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele. Inasema hivyo, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele wakati wa kufa. Yaani unaiendea nyumba yako ya milele.
it says you're going back to your eternal house.
Mhubiri 12:7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
12. And the earth goes back to the earth, and the spirit goes back to God who.
Yaani na maana wakati wa kufa unaiendea nyumba yako ya milele.
It means when you die, you go back to your eternal house.
Sasa huu mwili wa kiroho
So this spiritual body, after going away from sin, if someone dies in sin, not that they are going to rest,
ukishakupata kwenye dhambi, kwa mfano mtu amekufa kwenye dhambi, sio kwamba anaenda kupumzika, anaenda kwanza sehemu ya mangojeo inaitwa kuzimu.
they are going to a place of waiting, that is hell.
Huko kuzimu ni kwenye mateso, sio kupumzika.
So in hell, there is suffering.
Yaani ukifa tu mara moja, kama mtu unatenda dhambi, moja kwa moja unateremka kuzimu.
So the moment you die, if you're a sinner,
Ule mwili wa kiroho unajivua, unapeleka, unaenda huko kwa shetani na mapepo.
you go down to hell, to Satan and evil spirits.
Mtu wa Mungu akijivua, wanakuja malaika, anapelekwa paradiso akingojea ufufuo wa mwisho.
The person of God, when you get out of this body, angels come for you and you're taken to paradise while awaiting for the final resurrection.
Sijui mnanielewa?
Do you understand?
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
And that spirit will go back to God, its creator.
Kwa hiyo jiandae.
So prepare yourself. Let me finish.
Nimalizie. Watu wanaogopa leo.
People are afraid today.
Wafilipi 3:20 kimya leo.
Philippians
Si lazima nikupe ramani bwana, mimi ndio mtu wa ramani hapa. Wafilipi.
3:20.
Yaani lazima nimalize dozi. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo.
Our citizenship is in heaven, and so we are looking forward to our Creator, sorry, our Redeemer.
Wenyeji wetu huko mbinguni wapendwa.
Our citizenship is in heaven.
Wenyeji Yaani kule tulikotokea, wenyeji wetu huko, makazi yetu yako huko.
Where we came from, that is our citizen. That is our residence.
Kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Yesu Kristo.
And we are awaiting our Savior.
Mpango wa Mungu ni kumkomboa mwanadamu, kumrudisha alikotokea.
God's plan is to redeem man and take him back to where he came from.
Nimesema ile Yohana 5.
I said John 5, and now, listen.
Sasa sikiliza, maisha yako yamehesabiwa.
Your life is counted.
Muulize mwenzangu, umebakiza miaka mingapi?
Ask your friend, how many years are you remaining with?
Watu wanaogopa, lakini ni ukweli wenyewe, umebakiza siku chache bwana.
Do not be afraid, but it's true you left you very, very few days.
Mimi natoa neno la kinabii hapa. Sasa usifikirie mimi nakutabiria kufa, kufa utakufa tu.
Don't think I'm prophesying your death.
Nakueleza ukweli, kufa utakufa, hata mimi nitakufa.
You will die. I'm telling you the truth.
Hata mimi nitakufa.
I will also die.
Lakini utakufa kufa.
But how will I die?
Nafikiri Adamu alikufa na miaka mingapi jamani? 530. Kusoma ile Mwanzo 5:5.
From Genesis 5:5, you see, Adam died.
Aliondolewa kwenye umilele kwa sababu ya dhambi.
He was taken from eternity because of sin.
Akaondolewa umilele miaka 500, 900, 900, sorry, 900, 930.
So he lived 930 years.
Na unajua mwanadamu mwenye miaka mingi ni nani?
And you see, you know the man who lived the most number of years?
Nani mwenye miaka mingi kwenye Biblia aliyeishi miaka mingi kuliko wanadamu wote? Nani?
Who lived the most number of years in the Bible?
Unamjua jamani? Nani anayemjua?
Do you know him?
Asema Metusela, miaka 969. Huyu ndio mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi sana.
The only man who lived 969 years.
Ukisoma ile Mwanzo 5:20.
If you read in Genesis 5:20,
Na mwingine anaitwa Yaredi miaka 962.
another one called Yared, 960.
Yaredi miaka huyu Metusela Mwanzo 5:27 ukisoma kwa wakati wako.
Genesis 5:7, 20.
Wa pili aliyeishi miaka mingi anaitwa Yaredi.
And the second Yared, he lived
Mwanzo 5:20.
962 years, Genesis 5:20.
Ikaanza kupungua hapo, ikaanza kupungua.
And the years started reducing.
Nuhu akaishi miaka 950.
Noah, 950 years.
Inapungua hapo.
It came down.
Mwanzo 9:29.
Genesis 9:29.
Ibrahimu baba wa imani miaka 175.
Abraham, our father in faith, 175 years.
Kutoka 900 ikateremka.
From 900, it went down to 170.
Sasa mtunga Zaburi anasema kuishi kwetu miaka yetu ya kuishi ni miaka 70, tuna nguvu 80.
And now the psalmist says our life is 70, or if we have strength, 80.
Unapoishi ishi kwa tahadhari.
So when you live, you have to live by precaution.
Watu wanaishi kama hapa ni kwao.
People live like this world is their own.
Sisemi usijenge, sisemi usiweke mipango.
I'm not saying you shouldn't build your house. I'm not saying you shouldn't have.
Ishi kwa kujiandaa.
Live by preparing yourself.
Wao walifikiria Mama Ndeka alitegemea ataondoka.
Do you think Mrs. Decker knew that she would?
Na wengine kina Mama Zubari tulikuwa nao, kwa nini bahati mbaya?
And Mrs. Somari,
Wala sio bahati mbaya.
it's not by bad luck.
Wala sio bahati mbaya.
It's not by accident.
Walikuwa kwenye ratiba ya Mungu.
It was in God's program.
Kwa hiyo hata wewe na mimi tuko kwenye ratiba ya Mungu.
So even you and I, we are in God's program.
Tunapohubiri ujumbe huu, ishi kwa uwiano.
So when we preach this message, live by balance.
Fanya mambo yako, jenga, jenga kwa Mungu.
Do your things, build your house, also build in God's house.
Fanya mambo yako, fanya kwa Mungu.
Do everything that concerns you. Do also what concerns God.
Sasa wengine wao wanazamia tu huko duniani.
Now some people, they just immerse themselves in the world.
Wanazamia tu duniani.
They immerse themselves in the world.
Wanazamia tu.
They immerse themselves in the world.
Hawana mpango wa kuwekeza kwa Mungu.
They have no plan to invest anything with God.
Mchana wa leo nataka utafakari ujumbe huu.
This afternoon, I want you to meditate on this message.
Mwambie Mungu, nisaidie nimalize salama.
Ask God to help you to finish safely.
Mwambie Mungu, kama ikifika siku niondoke salama.
Tell God, when that day comes, let me live safely.
Mimi nakwambia kurudishwa hivi ndio maana nafanya kazi usiku na mchana silali, najua ninakokwenda.
I'm telling you, they brought me back from there. That's why I work day and night.
Wewe unafikiri mimi niliacha kazi hivi?
You think I just resigned from my job just like that?
Kazi nzuri, kazi nzuri tena alikuwa ananiambia wewe kiongozi unafikiri.
I had a very good job. And Jesus told me, if you refuse, you're going to run mad and you will die.
Yesu aliniambia ukikataa utachanganyikiwa alafu utakufa. Unajua ukikataa mambo ya Mungu,
You know, if you refuse anything about God, God will also reject you.
Mungu anakukataa na kuacha. Kwa hiyo ni muhimu kutii lile analokuambia.
So it is very important to obey what God says.
Usishindane na Mungu.
Do not struggle with God.
Usishindane na Mungu.
Do not oppose God.
Au useme mimi namkomoa Mungu.
And do not say,
Na tena dhambi hii na sizahanioni mtu.
I'm sinning. I'm sinning and it is up to God.
Sikiliza, Mungu anaona.
Listen, God sees everything.
Mchana wa leo tafakari ujumbe huu.
This afternoon, meditate on this message.
Baada ya kufa unakwenda wapi?
After death, where will you go?
Baada ya kufa Kwenda wapi?
After your death, where will you go?
Uende na ujumbe huu kwamba mimi ni mpitaji, wenyeji wangu huko mbinguni.
Go with this message that I am a passerby and my citizenship is in heaven.
Naomba simama juu.
Please stand up.
Ujumbe huu ni neno la kinabii
This message, it is a prophecy
kukuandaa kwa ajili ya maisha yajayo.
to prepare you for the life that is coming.
Na sio hivyo, usitendetende dhambi.
And not only that, do not keep sinning.
Sijaendelea tu huko mbele kwamba Mungu ameniambia atawafagia wenye dhambi wote tena kanisani,
I've not continued that God told me he's going to sweep out all the sinners from the church and nothing is going to remain.
hakuna kitakachobakia. Anataka kanisa lililo safi, atawafagia tu mwenyewe.
He wants a church which is holy. He will sweep them out by himself.
Sasa kwa nini ufagiliwe uende kuzimu, uende jehanamu, uende motoni?
Now why should you be swept out to hell? You will go to hell. You will go to the fire.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini usitengeneze na Mungu?
Why don't you mend with God?
Funika macho yako.
Close your eyes.
Ujumbe huu ni ujumbe wa kwako wewe.
This message is a message for you.
Je, ukifa sasa hivi unaenda wapi?
Do you know where you're going when you die?
Ndio kitu cha kujiuliza.
That is your question.
Utaenda na mume wako?
You won't go with your husband.
Utaenda kwa mke, utaenda na mke wako?
You won't go with your wife.
Na kama iko dhambi yoyote unaiona inakusumbua sumbua,
And if there is any sin that is troubling you, ask God to forgive you.
mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu ondoa dhambi.
Ask God to take away that sin.
Mwambie Mungu sitaki kutenda dhambi.
Ask God, I don't want to sin again.
Sitaki kukukosea.
I don't want to sin against you.
Alafu nitaishi kwa tahadhari.
And I will live by precaution.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Hori ya maisha. Baba, umenipa ujumbe ambao umetaka watu wako uelewe.
Father, you've given me this message and you wanted your people to understand, to prepare themselves for your coming,
Kuandaa kwa ajili ya ujio wako, na sio hivyo kwa ajili ya kuondoka kwenye dunia hii.
and also to prepare for their departure from this world.
Sisemi kwamba usifuge, usifanye miradi, hapana.
I'm not saying you shouldn't do any projects.
Fanya kwa tahadhari, usikosee.
Do everything, but by precaution. Do not
Na pia ubalance, weke uwiano.
make a balance between all those things.
Fanya kwa Mungu sana na fanya kwako.
Work for God and also work for yourself.
Vitu vya dunia visikukoseshe kumwona Mungu.
Let these worldly things not prevent you from seeing God.
Funika macho yako.
Close your eyes.
Wewe ndio unajijua.
You know yourself.
Mchungaji hakujui,
The pastor doesn't know you.
wazee hawakujui, mashemasi hawakujui, viongozi wa idara hawakujui, lakini Yesu anakujua.
The church elders don't know you. The deacons do not know you. The leaders in your department don't know you. But Jesus knows you.
Yeye ndio aliyeshika uhai wako.
He is holding your life.
Yeye ndio aliyeshika uhai wako.
He holds your life.
Na hapa hatuna mji udumuo.
We have no permanent residence here.
Sisi tu wapitaji na wasafiri.
We are passers-by.
Wewe unasema asubuhi ya leo neno hili limenigusa.
If this morning, this afternoon, you feel this word has touched you, I want to mend with God.
Nataka kutengeneza na Mungu. Nataka kutubu.
I want to repent.
Dhambi zimenifunga na kunikamata.
Sin has kept me in bondage.
Yesu anakuona.
Jesus sees you.
Ina maana kama unakufa sasa hivi na dhambi unaondoka hapa,
It means if you're dying with sin and you're leaving this place, you're not going to heaven.
uende mbinguni. Kwa nini usiende mbinguni kwa sababu ya dhambi?
Why shouldn't you go to heaven because of sin?
Unamwonea nani aibu wakati ni wewe ndio utaondoka peke yako?
Whom are you ashamed of? It is you yourself.
Wewe unasema nataka kutengeneza na Mungu, ukiwa umefunika macho.
If you want to mend with God, please come forward.
Funika macho.
Close your eyes.
Unasema nataka kutubu, kutengeneza na Mungu.
If you want to mend with God, you want to do not be ashamed.
Usione aibu. Ni wewe na Mungu.
It is you and God.
Hakuna dhambi ndogo wala kubwa.
There is no small sin or big sin.
Dhambi ni dhambi.
Sin is sin.
Na dawa ya dhambi ni kutubu, kutengeneza na Mungu.
And the medicine for sin is repentance, is mending with God.
Unayejijua kwamba mahusiano yako sio mazuri na Mungu, na hii kazi tutaifanya mpaka Yesu atakaporudi.
If you know your relationship is not good with God, and we shall do this until Jesus comes back.
Tunajichanganya changanya wiki hii, wiki hii, mwezi mwezi, unaikuta unajichanganya.
The entire week, the entire month, you're just putting one leg this side and the other.
Sasa huwezi kushinda dhambi kwa nguvu zako, ni nguvu ya Mungu.
Now you can't overcome sin by your own power.
Unasema unataka kutengeneza na Mungu.
You want to mend things with God?
Ukiwa umefunika macho, nyosha mkono juu, unasema nataka kutengeneza na Mungu, kutubu.
Close your eyes. Stretch your hand up if you want to mend with God.
Mungu amesema na wewe unataka kutubu mchana wa leo.
God has spoken to you. You want to repent.
Nyosha mkono juu pale pale ulipo.
Just stretch your hand wherever you are.
Asante.
Thank you.
Funika tu macho. Wewe ndio unajijua.
Close your eyes. Close your eyes.
Wewe unajijua, nitakuombea hapo hapo.
You know yourself. I'll pray for you from where you are.
Hapo hapo.
There you are.
Nyosha tu mkono.
Stretch up your hand.
Nitaomba wazee na wachungaji, tutaenda kwa watu hao.
I'll pray. I'll ask the church elders, pastors, go to those people.
Ukiwa umefunika macho watu wote,
The others, please close your eyes.
taenda kwa watu. Nyosha mkono, utafikiwa mpaka kule.
Stretch your hand, they will come to you.
Wazee, wachungaji, utaenda wote, funika macho wale wanasema natubu pale pale ulipo, nitakuombea pale pale.
Church elders. Everyone else, please close your eyes. Wherever you are, I'll pray for you.
Wachungaji watakuja hapo.
Pastors will come to you.
Unaona wazee hao watakuja hapo.
Do you see those people? They will come to you.
Unajijua maisha yako, mwenendo wako sio mzuri.
You know yourself. You know your life.
Nyosha mkono pale ulipo.
Stretch your hand wherever you are.
Rabasaka. Pale pale.
Wherever you are.
Roho Mtakatifu anasema na wewe.
The Holy Spirit.
Ukifika weka mkono juu ya kichwa cha mtu huyo.
If you reach that person, put your hand on their head.
Unasema unatengeneza na Mungu. Nyosha mkono juu, watakufikia hapo.
You're mending things with God, they will come to you.
Mwingine yuko pale, mashemasi saidia wengine.
Stretch your
Funika macho watu wote.
Close your eyes.
Mashemasi saidia kama kuna watu wamenyanyua mikono.
Deacons, please help. There are other people who are raising their hands up.
Ala, ala. Nyanyua mkono.
Raise up your hand.
Ni wewe na Mungu wako.
It is you and your God. It is between you and God.
Nyanyua mkono, wewe unasema natengeneza na Mungu.
Stretch up your hand. You want to mend with God.
Mashemasi wengine fika kwa watu hapo.
Deacons, please go to those people.
Unaamua kutengeneza na Mungu.
You're being told to mend with God.
Unaamua kutengeneza na Mungu.
You've decided to mend things with God.
Mwingine yuko pale bado hana mtu. Nataka kila mmoja amfikie mtu. Karabasaka masakerebo shakarabakatarabaraboriandarabaro shakarabakatarabaraboriandaraba. Nyosha mkono, nyosha mkono.
Stretch your hand.
Sema maneno haya na huyo mtu.
Say these words.
Aseme maneno haya matengenezo.
Say these words to me.
Sema, ee Bwana Yesu.
Oh Lord Jesus.
Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Oh Lord Jesus. I ask that you forgive me.
Naomba unitakase.
I ask that you sanctify me.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Roho yoyote, kiu yoyote, kwa jina la Yesu, kiu yoyote ya dhambi ninaivunja, ninaibomoa.
Any spirit, any spirit, in the name of Jesus, any desire, any desire for sin, I break it. I break it.
Roho ya kuzimu, haya ondoka, ondoka, ondoka.
The spirit from hell, get out, get out, get out.
Bwana Yesu, nitakase, nifungue, niponye, nitakase, nifungue.
Lord Jesus, sanctify me, release me, heal me, sanctify me, release me.
Sitaki kukukosea, sitaki kukukosea.
I don't want to sin against you. I don't want to sin against you.
Katika jina la Yesu ninajifungua, najiweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I release myself. I set myself in the name of Jesus.
Amen. Sasa mtu wa Mungu, ombea kwa ajili ya huyo mtu. Omba.
Please pray for that person.
Kemea juu ya huyo mtu, kemea roho yoyote iliyoko ndani.
Pray, rebuke any spirit inside them and the entire church.
Na kanisa zima, hebu funika macho, omba kwa ajili ya watu.
Please pray for them.
Omba kwa ajili ya watu. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na mamlaka zote za kuzimu.
Pray for them. Father, in the name of Jesus, I stand against any authority from hell.
Omba, omba kwa kumaanisha, mtu wa Mungu, ombea huyo mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pray, pray, pray for them in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haya, achilia moyo huo, achilia moyo huo, achilia moyo, achilia moyo, achilia, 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 achilia hiyo roho, achilia hiyo roho, achilia hiyo roho.
Release that heart. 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 Release Release that spirit. Release that spirit.
Haya, ondoka, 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 ondoka.
Release that spirit. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out.
Saidia huyo, mlete hapa mbele, mbele.
Help her. Help her, please. Bring her forward.
Omba, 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 omba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haya, roho yoyote, maonevu yoyote, kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia watu hawa.
In the name of the spirit, the spirit of death. In the name of Jesus. Release those people. Release those people.
Vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, achilia watu hawa, achilia watu hawa kwa jina la Yesu.
Any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage. Release these people. Release these people. In the name of Jesus.
Haya, roho ya kuzimu, achilia mioyo yao, achilia nafsi zao, achilia roho zao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The spirit from hell, release their heart, release their soul, release their soul. In the name of Jesus.
Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, popote ulipokaa, popote ulipokaa, popote ulipokaa, popote ulipokaa, chomoka.
Any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, wherever you are, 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 get out.
Naomba wagonjwa, kama unaumwa unasumbuliwa na jambo lolote,
If you are sick or you're being disturbed by anything,
kama unaumwa njoo mbele.
if you are sick, come forward.
Kama unaumwa njoo mbele.
If you are sick, come forward.
Kama unaumwa njoo mbele.
If you are sick, please come forward.
Kama unaumwa njoo mbele.
If you are sick,
Kalisheni chini. Kama unaumwa njoo mbele.
if you are sick, come forward.
Kama unaumwa njoo mbele.
If you are sick, please come forward.
Naomba wachungaji na wazee wale wabaki wachache tu.
Pastors, church elders,
Hebu nyanyua mikono juu, watu wa Mungu. Kama una sababu ya kukaa, Mikono juu.
stretch your hands up. No reason to sit, please stand up.
Taomba wazee na wachungaji waje mbele.
Stretch up your hands, pastors, church elders.
Kama unaumwa njoo mbele.
If you are sick, please come forward.
Kazi ya Yesu ni kuponya.
It is Jesus' work to heal.
Nyanyua mikono juu, tunaomba kwa ajili ya watu hao.
Raise up your hands, let's pray for these people.
Sema maneno haya.
Say these words.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja madhabahuni hapa.
Oh Lord Jesus, I come to your altar.
Nahitaji uponyaji kutoka kwako.
I need your healing.
Roho yoyote isiyopatana na Mungu, ondoka ndani ya mwili huu.
Any spirit that is contrary to God, get out of this person.
Ondoka ndani ya mwili huu.
Get out of this body.
Maradhi ya aina yote, magonjwa ya aina yote, achilia mwili huu, achilia nafsi yangu, achilia roho yangu, achilia mwili wangu katika jina la Yesu.
Any sickness, release this body. Release this soul. Release this spirit. Release my body. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hebu nyosha mikono, anza kuomba kwa ajili ya watu hawa.
Stretch up your hands.
Tupo kanisa nzima, nyosha mkono, nyosha mkono juu ya watu hawa.
Start praying for these people. Stretch your hands, pray for these people.
Baba, katika jina la Yesu, naomba neema na uweza wako juu ya watu hawa.
Father, in the name of Jesus, I pray for grace and your might upon these people.
Naomba neema yako na uweza wako juu ya watu hawa.
I pray for your grace and your might upon these people.
Kwa mamlaka ulionipa, ninasimama kinyume na mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za mateso, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo.
The authority given to me, I stand against the powers from hell, the powers from hell, the powers from hell. Any bondage, any bondage, any bondage, any bondage.
Nakuombea mimi. Wewe umeomba bado una shida, wewe nyamaza na kuombea mimi. Wewe nyamaza, usiombe lolote. Wewe nyamaza. Roho ya mauti, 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 roho ya mauti.
The spirit of death, the spirit of death, the spirit of death, the spirit of death, the spirit
Hebu kemea roho za mauti, kemea roho za mauti ndani ya watu kwa jina la Yesu Kristo.
of death. In the name of Jesus, any bondage, any bondage, any bondage,
Kifungo chochote, kifungo chochote, kifungo chochote, kifungo, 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 kifungo.
any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage.
Achilia nafsi yake na roho yake, achilia roho yake na nafsi yake, achilia roho yake, achilia roho yake, achilia roho yake iliyofungwa, iliyofungwa kuzimu, iliyofungwa kuzimu, kufungwa, kufungwa kuzimu, kufungwa kuzimu, ulikofungwa, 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 na kutoa ulikofungwa, ndio, na kutoa, na kutoa, na kutoa ulikofungwa.
Release her, release her soul, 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 release her, release her, release her, release her. Any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage. Get her, get out of that bondage.
Kifungo cha ukoo, kifungo cha ukoo, kifungo cha ukoo, kifungo cha ukoo na kivunja.
Any bondage, any bondage, any bondage, any bondage, any bondage. I break it out in the name of Jesus.
Chomoka mzimu wa ukoo. Roho ya ukoo, mzimu wa ukoo, chomoka, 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 maagano ya ukoo, chomoka, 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 maagano, chomoka, maagano, chomoka, maagano, chomoka, chomoka, maagano, ndio.
The ancestral spirit, get out of her, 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 get out of her. Covenant, any covenant, any covenant, get out of her, get out of her, get out of her.
Haya, chomoka maagano, kemea maagano, kemea
Any covenant, any covenant.
magonjwa ya kurusha, magonjwa, kunaswa mitego, manuizo na maapizo, kusomewa dua, dua zozote, hofu ya wachawi, hofu ya wachawi. Haya, ondoka, unaleta hofu, unaleta hofu, wewe unayemletea hofu, unayemletea hofu, nimekujua wewe, umeshika fahamu zake, umeshika akili, umeshika akili.
Who is bringing fear? You're bringing fear to her. You're holding her understanding. You're holding her mind.
Wewe ni mwongo, wewe ni mwongo, wewe ni mwongo, Lucifer.
Liar.
Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo,
Satan is a liar. Satan is a liar.
shetani, shetani, wewe ni mwongo.
Satan is a liar.
Shetani amekuwa akikuhubiria uongo, anakutisha tisha kila wakati, anakutisha. Yeye ni mwongo, unamsikiliza.
Don't listen to Satan.
Usimsikilize shetani, usimsikilize shetani, ni mwongo.
Don't listen to Satan. Don't listen to Satan is a liar.
Unasema ni mtu wa matatizo tu.
He's a liar.
Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
Satan is a liar.
Achia fahamu, acha akili ulizokamata naye mama huyu.
Satan is a liar. Let go of her. Let go.
Haya, ondoka, acha akili, acha akili, acha akili, acha akili za baba huyu, achia moyo wa baba huyu, achia akili za baba huyu, achia ndio, achia akili, acha akili yake, acha akili, acha akili.
Let go of her. Let go. Go of her. Let go. Let go. Let go. Go of her. Let go.
Mahubiri ya uongo, mahubiri ya uongo, ondoka!
Go of her.
Mahubiri, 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 mahubiri ya uongo, ondoka uongo wa shetani kichwani, ondoka, ondoka kichwani, ondoka kichwani, ondoka kichwani, acha kichwa, acha kichwa cha mama huyu, acha kichwa cha mama huyu, toka,
Let go. Go. Get out of her. Get out of her head. Get out. Release her. Release her. Release her. Release her. Release her.
ondoka kichwani, ondoka uongo.
Release her. Release her. Release her.
Shetani wewe ni mwongo, shetani, shetani ni mwongo, shetani ni mwongo, ni mwongo, toka, toka kichwani, toka kichwani, kumwonea ufahamu, achia ufahamu, acha akili, acha akili, acha akili, acha akili, achia akili zake.
Release. Satan is a liar. Satan is a liar. He's a liar. He's a liar. Get out of her. Get out of her. Get out of her. Get out. Get out. Get out.
Wewe ni mwongo, ni mwongo, ndio Lucifer, Lucifer, wewe ni mwongo, ni mwongo, ni mwongo,
Get out of her. Get out of her. Get out.
Out of her.
Achia moyo.
Get out of her.
Achia moyo.
Get out of her. Release her heart. Release.
Achia moyo uliokamata.
Release her. Release her heart.
Achia moyo. Hebu nyosha mkono madhabahuni kwa ajili ya watu hao.
Stretch up your hand. Let's pray for these people.
Moyo.
Your heart.
Moyo.
Your heart.
Achia moyo.
Release her heart.
Achia moyo.
Release her heart.
Moto.
Release her heart.
Shetani uliyekamata moyo.
Satan, leave her heart.
Out.
Release her. Get out of her.
Out, nenda kuzimu.
Spirit of death.
Out, nenda kuzimu.
Spirit of death, get out of her.
Out, nenda kuzimu.
Get out of her.
Out, nenda kuzimu.
Get out of her.
Out, nenda kuzimu.
Get out of her.
Nenda kuzimu. Nenda kuzimu.
Get out of her.
Nenda kuzimu.
Get out of her. Get out of her.
Nenda kuzimu.
Get out of her.
Nenda kuzimu.
Get out of her.
Nenda kuzimu. Nenda kuzimu.
Get out. Get out.
Nenda kuzimu. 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 Shetani uliyekamata akili, nenda kuzimu. Achilia, achilia moyo wake, achilia akili, achilia akili, achilia akili. Lusifa, Lusifa, ondoka, ondoka Lusifa, unayekamata moyo, unayekamata akili, ndio chomoka, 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 moyo, chomoka. Na ng'oa hivyo vitu ulivyomezesha, na ng'oa hivyo vitu ulivyomeza kwenye ulimwengu wa roho, na ng'oa hivyo vitu ulivyomezeshwa, na ng'oa vitu ulivyomezeshwa, haya maroho iliyomezeshwa, maroho iliyomezeshwa, haya kula vyakula kwenye ndoto, vyakula ulivyolishwa, vyakula ulivyolishwa, mavyakula ya kichawi na kipepo, kupandikizwa magonjwa kwenye ulimwengu wa roho. Achia, achia, achia. Hebu ombea kule, wewe ombea kule.
And problems that are persisting for a long time.
Kwa hiyo ni vizuri ukimaliza mambo yako mapema, unawahi mapema kabla yale maombi ya jioni.
So if you finish this,
Ninaomba Roho wako Mtakatifu,
I pray that your Holy Spirit touch these people.
gusa watu hawa, gusa watu hawa kwa jina la Yesu.
Touch these people. In the name of Jesus, I ask for your mercy.
Naomba rehema zako, naomba uponyaji wako katika jina la Yesu.
I ask for your healing. In the name of Jesus, I release healing and grace.
Naachilia uponyaji na neema, uwe mzima katika jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Karibu mzee wa.